Will as many as are of that opinion say aye?
Mjadala kuhusu fedha zinazohitajika mashinani ili kuimarisha ugatuzi ulishamiri kikao cha leo kilichowajumuisha wawakilishi kaunti mbalimbali katika ukumbi wa Bomas of Kenya.
Kuongeza pesa.
Akizungumza katika hafla hiyo, Gavana wa Bomet Isaac Ruto amesema serikali za kaunti zinanyimwa fursa ya kuendeleza maendeleo kwa vigezo vya mipaka katika majukumu wanayostahili kuyatekeleza.
Don't touch, don't deal with schools. Huh? We are told don't touch it. We are told that is a national government function. I don't know which one we are supposed to pay attention to.
Kulingana na Isaac Ruto, dalili za kulemaza ugatuzi zilikuwa bayana wakati wa kuundwa kwa sheria za kukimu maslahi ya watakaokuwa wakiendesha shughuli hizo. Ruto sasa anashikilia kwamba ugatuzi utawezeshwa vilivyo iwapo serikali za kaunti zitapata mgao wa fedha za kutosha kutoka kwa bajeti ya serikali kuu iliyofanyiwa ukaguzi wa hivi karibuni.
This is why we are saying we want 45% of the last audited accounts. I've been arguing with my brothers. They tell me we have given you 30%. That is a white lie.
Ruto amepuzilia mwingilio wa siasa kwenye suala zima la ugatuzi.
This is not about God. This is not about Jubilee. This is not about Wiper. This is not about anything. This is about the people of Kenya who have a right to live in dignity.
Kando na hayo, wawakilishi wa wadi wamekubaliana kuwa wataidhinisha mswada wa kuhairisha vikao vyao siku ya Ijumaa wiki ijayo hadi tume ya kutathmini mishahara itakapotoa mwongozo wa mishahara yao mipya.
So let the Salaries Commission come up with a proposal for us to know and see whether county assembly members are ready to take or not.
Hafla hiyo pia ilihudhuriwa na mwenyekiti wa tume tekelezi ya katiba Charles Nyachae miongoni mwa viongozi wengine. Philip Murutu, Citizen Nipashe.